Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Right, Jumatatu, Blue Monday, Jumatatu njema kabisa, tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka wa 2020. Karibu mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, nikuletee magazeti haya hapa ambaye yamejitokeza nchini kwetu Tanzania kama ilivyokuwa ada kila siku asubuhi na mapema na kuwa nakuletea magazeti haya hapa pendwa kabisa ambaye yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Leo hii Jumatatu kunani katika magazeti yetu mpenzi mtazamaji? Basi tuanze moja kwa moja na magazeti ya michezo. Mwanaspoti ndo linakuwa la kwanza kabisa hapa. Wanakuambia Sven ashtuka, anakwambia ashusha tatu kali, anakwambia Magalu akiwa silaha Kagere Chama washtua. Pia anakwambia Balaa Van Dijk nje kwa msimu, anakwambia mzima BM3 sio bure, anakwambia kuna kitu kizito hapa. Wanakwambia kisa Simba Kaze abadili gia Yanga huko. Umeona katika ukurasa wa nyuma anakwambia vidonge wakaziana huku England, anakwambia mitiki Obaka kiro safi Messi kutua City. Tumerudi tena. Gazeti la Nipashe wanasema Mwinyi ahakikishia diaspora ushirikiano, mwenyekiti atupiwa miezi 6 jela kwa wizi. Pia nakwambia siku 9 za lala salama, CCM Chadema kutimua vumbi kaskazini. Anakwambia ukurasa wa pili unaikuta hii hapo, zimebaki siku 9 tu. Wanakwambia waliokimbia mapigano Msumbiji wakamatwa, warudishwa kwao. Quat Group yaamriwa kulipa waandishi milioni 230. Watu 57 mbaroni tuhuma za kujeruhi watano Pemba. Lissu aitaka neki kutenda haki kwa mawakala wote. Ukurasa wa nyuma anasema Sven achambua makali ya Magalu kumradhi, anakwambia Kaze katika mtihani rekodi ya Kimpotiki. Anakwambia aianzishia Yanga dozi ya kueleza polisi Tanzania kabla ya kuifuata KMC Kirumba. Gazeti la Mwananchi wanakwambia tathmini ya mafuriko Dar es Salaam, nyumba 43 za sombwa, kaya 210 za kosa. Pia nakwambia siku 9 za lala salama, wagombea sasa ni mwendo wa hakuna kulala mpaka kieleweke. Lissu anza kupaa kwa helikopta kusaka wapiga kura, JPM aliamsha Handeni. Pia nakwambia Prince Dube shujaa wa Zimbabwe mkali wa kutupia VPL, anakwambia ugawaji mbolea kunufaisha wakulima. Pia nakwambia mtikisiko kufutwa vyama 32 vya ushirika Kilimanjaro. Samia, tumejipanga kuinua zaidi sekta binafsi. Rais anakwambia risasi zadaiwa kurindima nyumbani kwa Mbowe. Ukurasa wa nyuma hapo anakwambia Barnabas apewa kazi ya Katwila. Pia anakwambia Sven akema nyota 6 kikosini. Gazeti la Mtanzania anakwambia serikali kutoa fursa pana ya uchumi. Okashi amwombea kura JPM. Pia anakwambia saa 113 lala salama wagombea uraisi. JPM amkabidhi Mwinyi nyumba. Watu 58 mbaroni huko Pemba. Zuchu hana mpango wa mapenzi. Ukurasa wa nyuma anakwambia Ariana avujisha jina la album. Sven apiga hesabu kali, lengo ni kuzipokea Yanga Azam mwishoni mwa msimu. Anakwambia Katwila abwaga manyanga. Hapa anakwambia mshike mshike wa VPL kuendelea leo hii hapa. Gazeti la Majira anakwambia Majaliwa tumchague Magufuli si mlalamishi. Lipumba kuwajengea polisi nyumba mpya. Watumiwa 58 vurugu Pemba za wakamatwa. Pia anakwambia siku 9 kampeni za kufa au kupona uchaguzi mkuu. Kila chama kutumia siku hizo za hesabu kali. Magufuli kutua kaskazini, vyama vyaendelea kuchanja mbuga majimboni hapatoshi. Okashi asaka kura za Magufuli kivingine. Magufuli amkabidhi Mwinyi nyumba, anakwambia akagua ya Kikwete. Ukurasa wa nyuma wanasema Sven awaandalia dozi, anakwambia Tanzania Prison. Hapo anasema mzee, anakwambia Kaze ashindwe mwenyewe, vigogo wampa siri za upinzani. Gazeti la Uhuru anakwambia viongozi dini Kiislamu kumkana Sheikh Ponda.
Dr. Suleiman aagiza umeme usikatwe kipindi chote cha uchaguzi mkuu. Anakwambia Dr. Magufuli amkabidhi mzee Mwinyi nyumba. Pia anakwambia Samia aihakikishia sekta binafsi mazingira mazuri ya biashara. Dr. Mwinyi kuboresha maisha ya walimu Zanzibar. RC anakunenge abaini madudu ya kutisha. Ukurasa wa nyuma hapa wanasema idadi ya mabao wachezaji Meddie Kagere aliyofunga katika ligi kuu. Kagere anakwambia hati hati kuikabili Yanga. TFF zazigeukia klabu za ligi kuu. Hapa anasema Kaze atamba mabadiliko muda mfupi. La Jiji wanakwambia tumchague Magufuli si mlalamishi. Majaliwa huyo anakwambia Samia atuma salamu ushindi wa Magufuli, aweka wazi, anakwambia utekelezaji wa ilani 2020 2025. Sekta binafsi yapongeza utendaji wa Rais Magufuli. Magufuli amkabidhi nyumba Mzee Mwinyi, anakwambia wahadhiri wa Kiislamu mashehe wakanusha uzushi wa Sheikh Ponda. Ukurasa wa nyuma hapo anakwambia Kaze awaza ubingwa. Tanzania mwenyekiti kufuzu AFCON, mwenyeji kufuzu AFCON ya wanawake. Jamvi la Habari wanakwambia hizi ndizo bandari tatu za kimikakati ziwa Tanganyika. Ponda ni muongo, wanakwambia mashehe wapingana na kauli yake aliyoitoa jukwani Dodoma. Wasema hakuna makubaliano ya Waislamu kuhusu mtu wa kumchagua. Wasisitiza alichokisema ni mawazo yake binafsi na asihusishwe na dini. Wanakwambia wasema kuwa Waislamu wako huru kumchagua viongozi anayemtaka. Magufuli awatembelea marais wastaafu na kuwakabidhi nyumba. Ateta Mama Anna Mkapa nyumbani kwake jijini Dar es Salaam. Mafanikio bora ya Magufuli katika sekta ya maji ndio hayapo. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia unajua nini kuhusu waigizaji matajiri zaidi duniani? Serikali yasisitiza vyama vya michezo kuzingatia utawala bora. TFF yasikitishwa na taarifa za upotoshaji. Al Ahly yaichapa 2-0 Wydad huko nakwambia Casablanca. Hofu ya tanda Liverpool, Van Dijk kukaa nje miezi 7. Mpenzi mtazamaji, magazeti haya hapo nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya Jumatatu ya tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka wa 2020. Asante sana kwa kuwa na mimi. Basi muda hapo nakuwekea matangazo ya Amka na BBC. Endelea kuitazama Mkatavi TV.